사랑하는 성도 여러분,
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, washirika wa makanisa ya matawi, watazamaji wote wa GCN na watoto wote wa Mungu ambao mnafuata ibada hii.
전 세계 및 전국의 측의 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 40번째 시간입니다.
Ni somo la 40 katika masimulizi kitabu cha Mwanzo.
이 시간에는 창조 다섯째 날의 역사를 지난 시간에 이어서 말씀드리겠습니다.
Nitaendelea pahali niliachia nikiwaelezea kuhusu kazi za uumbaji siku ya 5.
하나님께서는 다섯째 날에 물에 있는 물고기를, 자유는 새를 창조하셨지요.
Mungu aliumba samaki ndani ya maji na ndege angani. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 21 inasema, Mungu akaumba viumbe wakubwa wa baharini na kila kiumbe hai kiendacho majini kulingana na aina zake,
본문 21절을 보면 하나님이 큰 물고기와 물에서 번성하여 움직이는 모든 생물을 그 종류대로, 하나님이 큰 물고기와 물에서 번성하여 움직이는 모든 생물을 그 종류대로, 날개 있는 모든 새를 그 종류대로 창조하시니, 즉 하나님이 지금 다 전부 창조하셨단 말이에요.
na kila ndege mwenye mabawa kulingana na aina yake. Mungu akaona kuwa hili ni jema. Kwa hivyo Mungu aliumba viumbe wakubwa wa baharini na kila kiumbe hai kiendacho majini kulingana na aina zake.
종류대로. 하나님은 보시기에 좋았더라고 했습니다. 이때 바다뿐만 아니라 민물에도 각종 물고기가 창조됐지요.
Wakati huo samaki waliumbwa pia katika maji safi yasiyo na chumvi.
물에서 번성하여 움직이는 모든 생물이 이날 함께 창조됐습니다.
Kila kiumbe hai kiendacho majini kiliumbwa siku hiyo ya 5.
예를 들어 딱딱한 껍질을 갖고 있는 조개류, 오징어나 문어와 같은 연체 동물,
Kama ni samaki gamba, shellfish, wenye magamba magumu, ama viumbe wenye miili laini soft kama ngisi na pweza, pweza ni octopus, na viumbe wanaotambaa kule chini ya maji kama kaa na kamba miti, na mimea ya majini aquatic plants ambazo haziwezi kuishi nje ya maji.
게나 가지처럼 물속 바닥을 기어다니는 것들, 그리고 물을 떠나서는 살 수 없는 수중 식물도 이날에 함께 창조했지요. 그런데 본문에 굳이 큰 물고기가 별도로 기록되어 있습니다.
Yote yaliumbwa siku hii ya 5. Na ujue viumbe wakubwa wa baharini imetajwa kwa njia maalum katika mstari huu.
여기서 큰 물고기란 무엇일까요? 바로 고래를 기록합니다.
Viumbe wakubwa wa baharini ni kina nani?
말 그대로 크기가 큰 물고기를 가리킵니다.
Viumbe hao wakubwa wametajwa kwenye kitabu cha Ayubu, inarejelea samaki wakubwa kabisa kama nyangumi, whales.
요나서에서도 나오죠. 현재 지구상에 존재하는 가장 큰 고래는 흰수염 고래라고도 불리는 대왕 고래입니다.
Kwa sasa nyangumi mkubwa zaidi wa kweli duniani ni nyangumi wa buluu, blue whale.
이 고래는 몸길이가 최대 33m, 몸무게가 190톤에 달하는 것도 있다고 합니다.
Nyangumi hawa wanaweza fika mita 33 kwa urefu na uzito wa tani 190, yani kilo 175,000.
고래는 다른 물고기와 달리 알이 아닌 새끼를 낳고 젖을 먹이며 아가미 호흡이 아닌 폐호흡을 합니다.
Na kinyume na samaki wengine, nyangumi wanazaa watoto badala ya kutaga mayai na kisha kuwalisha kwa maziwa, na wanapumua kwa mapafu badala ya pezi za kupumua kama samaki wengine.
그래서 생물학에서는 고래를 물고기 어류가 아닌 소, 말, 양과 같은 포유류로 분류하지요.
Kwa hivyo biolojia inaelezea nyangumi si kama samaki, lakini kama mnyama wa maziwa, mammal, kama vile ng'ombe, farasi na kondoo.
이게 고래는 물고기라고 하지 않고 이렇게 포유류로 분류를 합니다.
Nyangumi hawasemekani kuwa samaki, lakini mnyama wa maziwa.
왜 그런다고요? 알을 낳는 게 아니고 새끼를 낳고 젖을 먹고
Kwa nini? Kwa sababu hawatagi mayai, wanazaa watoto wao na kuwalisha maziwa na kupumua kupitia mapafu.
또 폐호흡을 한다는 거예요. 생물학에서 말하는 포유류 동물은 여섯째 날에 창조됐습니다.
Wanyama wa maziwa kulingana na biolojia waliumbwa siku ya 6, lakini Mungu hapa anasema samaki mkubwa nyangumi aliumbwa siku ile samaki wengine waliumbwa siku ya 5.
그런데 하나님께서는 큰 물고기인 고래가 다른 물고기들과 같은 날, 즉 다섯째 날에 창조됐다고 말씀하셨습니다. 그리고 그들이 생겨난 연대를 측정해 본다면 얼마나 오래전부터 있었는지를 알 수 있을 것이라 하셨지요.
Na tena Mungu anasema ya kwamba unaweza pata ni kwa muda gani wameishi, wamekuwepo, ukachukua kipimo cha tarehe yao ya kuanza kuwepo.
과학자들도 한 생의 모든 고래 종류는 약 200만 년 전부터 이미 있었다고 말합니다.
Wanasayansi wanakubali ya kwamba kila aina ya nyangumi ambao wapo siku ya leo walikuwepo pia milioni 2 ya miaka iliyopita.
아주 오래전부터 지금과 같은 모습의 고래가 이미 존재했음을 인정하는 것이지요.
Na tena wanatambua nyangumi ambao wanafanana na hawa leo wamekuwepo pia kwa muda mrefu.
그런데 이 고래를 보면 생물이 진화한 것이 아니라 창조됐음을 더 잘 알 수가 있습니다.
Ukitazama nyangumi huyu utaelewa vizuri uzima uliumbwa, haukupitia mageuzi, evolution.
진화론자들은 물에 살던 물고기가 진화하여 물과 육지를 오가며 사는 동물이 됐고 그 다음으로는 육지에 사는 동물이 됐다고 하지요.
Wana mageuzi, evolutionists, wanasema ya kwamba samaki ambao wanaishi ndani ya maji waligeuka wakawa wanyama wanaoishi kwenye nchi kavu na kwenye maji, na kisha baadaye wakaishi kwenye nchi kavu.
그런데 이 고래에 대해서는 거꾸로 원래 육지에 살던 동물이 반대로 물속에서 살 수 있도록 진화했다고 주장을 합니다.
Kuhusiana na nyangumi, wanadai ya kwamba kiasili alikuwa ni mnyama wa nchi kavu, lakini akabadilika akaanza kuishi ndani ya maji.
왜 육지에 살았다고요?
Wanadai ya kwamba nyangumi ni wanyama wa maziwa kwa sababu wanazaa na wanapumua kwa mapafu, na ya kwamba waliishi ardhini, nchi kavu, na wakaingia kwa bahari kwa sababu chakula ilikosekana kwenye nchi kavu.
왜 육지에 살았다고? 어느 근거에? 알이 아니고 새끼를 낳고 젖을 먹이고 호흡을 하고 이러기 때문에 그런단 말이에요. 그래서
Na kisha wanadai ya kwamba kule ndani ya maji walibadilika wakawa samaki mkubwa.
이제 포유류에 속하기 때문에 육지에 살다가 이렇게 진화돼서 이제 바다 이렇게 하여튼 먹을 게 너무 없으니까 또 먹을 거 어떻게 알았나요?
Madai ya wanasayansi.
들어가서 이렇게 오랜 동안 지내다가 큰 물고기가 됐다고.
Na wanasisitiza kuna wanyama wengine ambao ilikuwa wafe njaa kwenye nchi kavu, lakini walirudi ndani ya maji pahali kuna chakula kingi.
자, 육상에서 먹이가 없어 굶주리던 어느 동물이 먹이가 많은 물속으로 다시 돌아갔다는 말이지요.
Na kama msingi wa kutetea nadharia yao, wanawasilisha mabaki ya nyangumi, fossils za whales, ambayo yana mabaki ya alama za miguu yao.
그러면서 다리의 흔적을 가진 고래 화석을 하나의 근거로 제시합니다. 한번 여러분 이렇게 말씀드리면서 상상을 해봐요.
Lakini hebu wazia tu, piga fikra zako, aje duniani jambo kama hili litendeke?
도대체 그런 일이 있을 수 있겠는가?
Ukawazia vizuri.
그러나 그 화석의 주인공인 동물은 원래 그렇게 생긴 동물일 뿐입니다.
Hata hivyo, mnyama wa mabaki hayo alifanana tu kama mabaki hayo.
물개와 같은 동물을 한번 보십시오.
Angalia wanyama kama seals Kiingereza.
앞쪽에 발같이 생긴 것이 있어서 마치 진화론자들이 말하는 수중과 육상 동물의 중간 단계처럼 보이지 않습니까?
Kuna kitu kinakaa mguu pale mbele, so inakaa kana kwamba iko katika hatua ya mabadiliko kati ya mnyama wa nchi kavu na wa baharini.
그러나 수달, 물개, 바다표범 등은 원래 그렇게 창조된 것이지 진화의 중간 단계에 있는 동물이 아닙니다.
Hivyo ndivyo wanamageuzi wanasema. Lakini wanyama kama hao, kama fisi maji otters na seal na simba wa baharini, waliumbwa hivyo kiasili, si ati wako katika hatua ya kugeuka.
원래 그렇게 창조하셨다 이 말이에요. 또한 육상 동물이 수중 동물이 된다는 것은 진화론에서 주장하는 진화 방향과도 반대됩니다.
Waliumbwa hivyo, waliumbwa hivyo jinsi walivyo.
진화론자들은 작은 지식 조각들을 가지고 풍부한 상상력을 동원하여 진화론이란 틀에 억지로 짜 맞춥니다.
Wanamageuzi hutumia utajiri wa fikra zao kulazimisha vipande vidogo vya maarifa kuingia katika mfumo wa mageuzi. Ndio maana wanatoa madai ambayo hayaeleweki na yanapingana hata kimawazo.
그래서 상식적으로도 이해가 안 되며 논리적으로도 모순되는 주장을 하지요. 성도 여러분, 한번 생각을 해 보십시오.
Lakini ndugu zangu, dada zangu wapendwa, hebu miwazie tu vizuri.
어찌 물고기가 진화하면서 지느러미가 사라지고 다리가 생겨나겠습니까?
Aje samaki ageuke ati pezi zake zibadilike kuwa mguu? Aje?
그런데 고래에 대해서는 원래 육상 동물이었는데 다리가 사라지고 다시 지느러미가 생겨났다고 주장합니다.
Na tena unasisitiza nyangumi kiasili walikuwa kwenye nchi kavu, wanyama wa nchi kavu, lakini ati miguu yao ilipotea ikabadilika kuwa pezi za samaki.
양쪽 다 비교해서 생각해 보세요. 이런 일이 수억만 년 수많은 세월이 흐른다고 되겠느냐 이 말이에요.
Hebu linganisha pande zote. Aje kitu kama hiki kifanyike hata baada ya mamia ya mamilioni ya miaka?
진화론자들은 이런 이상한 일이 무조건 오랜 세월 동안에는 가능하다고 말을 하지요.
Wanamageuzi wanadai jambo kama hili lisilo la kawaida ilitendeka kwa muda mrefu, miaka mingi.
제가 볼 때 오랜 세월 동안은 더 불가능할 것 같아요.
Lakini mimi nikiwazia hata baada ya miaka mingi isiyohesabika haiwezekani kabisa.
설명이 나오겠습니다만, 물고기가 짧은 세월 동안 육지 동물로 진화했다는 것은 다른 사람들은 물론 자신들도 믿지 못합니다.
Nitawaelezea kwa nini baadaye. Wanamageuzi wenyewe hawaamini ya kwamba ati samaki anaweza geuka kuwa mnyama wa nchi kavu kwa kipindi kifupi cha wakati.
그러나 아주 아주 오랜 세월에 거쳐서 조금씩 진화하면 물고기도 육지 동물이 될 수 있다는 것입니다.
Lakini upande mwingine wanasisitiza samaki anaweza geuka kuwa mnyama wa nchi kavu baada ya mageuzi kwa muda mrefu kabisa.
확률적으로 희박한 일이긴 하지만 오랜 세월 동안에는 일어날 수 있다고 억지스럽게 주장을 합니다.
So hivi unaweza ona upande mmoja wanakataa, wanasema haiwezekani, upande mwingine wanasema inawezekana baada ya muda mrefu kabisa.
진화론자들은 진화를 대부분 이런 식으로 설명하지요.
Hivyo ndivyo wana mageuzi wanaelezea nadharia yao ya mageuzi kwa namna kama hiyo.
하지만 여러분이 조금만 생각해 보면 이러한 주장이 얼마나 억측인지를 쉽게 알 수가 있지요.
Lakini ukaiwazia tu vizuri, ni rahisi uone jinsi madai haya yalivyo mbali sana na ukweli.
만약 물고기가 육지에서 살 수 있도록 진화하려면 많은 변화가 있어야 됩니다.
Hata kama samaki alikuwa ageuke aishi kwenye nchi kavu, mabadiliko mengi yangehitajika.
지느러미가 사라지고 다리만 생긴다고 해서 물고기가 육지에 나와 살 수 있을까요?
Kama samaki atapoteza pezi zake, akuze tu miguu pekee, juu ya mguu pekee ataweza ishi kwenye nchi kavu?
또 물에서 호흡하며 살던 것이 육지에서 호흡하기 위해서는 내부 기관들도 다 함께 변해야 합니다.
Ndio kwamba aweze kupumua nje ya maji kwenye nchi kavu, inabidi viungo vya ndani navyo pia vibadilike.
저기 제주도 가면 해녀들, 해운대 해녀들 그렇게 오랜 동안 쭉 내려오면서 조상 몇백 년 쳐면서 내려오면서 그렇게 오랫동안 해도
Kuna wanawake wapiga mbizi wanaoogelea kando ya bahari. Hata baada ya kuishi karibu na bahari miaka mingi, vizazi vyao, mababu, vijukuu wao, hata baada ya kuishi pale haimaanishi wanaweza ishi ndani ya maji.
물에서 못 살아요. 대대 이제 또 딸이 하고 며느리 하든 해가지고 계속 대대로 그냥 어촌 살면서 그렇게 해녀가 돼도 그래도 물속에서 못 산단 말이에요.
Hata kama wanaishi karibu na maji, haimaanishi wanaweza ingia ndani ya maji wahame pale waishi pale.
호흡 않고는 못 산단 말이에요.
Hawawezi pumua ndani ya maji, hawawezi.
그래서 호흡하며 살던 것이 육지에서 호흡하기 위해서는 내부 기관들도 다 함께 변해, 호흡할 수 있는 걸로 변해야 된다 이 말이에요.
Ndio kiumbe hai ambacho kimezoea kupumua ndani ya maji ndio ingie kwenye nchi kavu na ishi pale, inabidi viungo vyake vya ndani vyote vibadilike pia, ndio iingiane na kupumua hewa nje.
더욱이 이러한 변화들이 따로따로 일어나서는 안 됩니다. 지느러미 변해서 다리가 먼저 또 생기고 그 다음에 이게 만들어지고 많은 세월이 변화되고 해서도 안 돼요.
Na zaidi ya hiyo, mabadiliko hayo hayafai kutendeka kwa kiungo kimoja tu peke yake.
일시에 다 같이 돼야 돼요.
Si jambo linalowezekana kwamba pezi ibadilike kwa miguu kabla ya mabadiliko mengine kufanyika.
그러지 않아요? 생각해 보시면 예를 들어 지느러미가 사라지고 다리는 생겼는데 호흡은 여전히 아가미로 한다면 육지에서 살지를 못하지요.
Marekebisho yote yanayohitajika lazima yatokee kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja. Ama mnaona aje? Si ni kweli?
따라서 몸의 구조 전체가 함께 바뀌어야 합니다.
Ni kumaanisha sehemu zote za mwili zote, kila kitu ndani na nje ya mwili ibadilike mara moja.
일시에 다 함께 바뀌어야 되는 거예요. 설령 동시에 변화된다 해도 문제점은 여전히 남아 있습니다. 변화되는 중간 과정에 있을 때는 모든 기능이 불완전한 상태인 것입니다.
Yote mara moja.
Na hata ikabadilika yote mara moja, bado kuna shida zitabakia.
그런데 진화론자들은 그 불완전한 중간 과정이 매우 오랜 기간 동안 지속됐다고 하지요.
Katikati ya kubadilika pale, kazi zao zinaweza kuwa hazijakamilika, lakini bado wana mageuzi wanasisitiza hata katika hali hii ya mwili kutokamilika, ati ilichukua muda mrefu kabisa.
온전한 지느러미도 온전한 다리도 아닌 중간 단계의 불완전한 상태의 동물이 매우 오랜 기간 살았다는 것입니다. 그러면 도대체 그 오랜 기간 동안을 어떻게 호흡을 하고 바다에서 속에서 호흡하던 것이 육지에 나와서 어떻게 호흡을 하고 해도 안 보던 것이 해를 그냥 보고 살아야 되고
Na sasa kama kiumbe wa bahari angekuwa anageuka hivi kwenye nchi kavu, sasa angeingiana aje na jinsi ya kupumua katika muda mfupi? Angeingiana aje?
이게 모든 기능이 육지 동물로 바뀌어야 되는데 그러지 않고 수많은 세월을 진화해서 바뀌어가는 과정인 건데 진화되는 과정인 건데 어떻게 적응할 수 있느냐 말이에요.
Na angekula aje kwenye nchi kavu wakati anazidi kubadilika? Ama kuna mtu alikuwa anawapa chakula kwa miaka hiyo yote?
누가 먹을 걸 공급해 준다고 해도,
Kulikuwa na mtu?
누가 먹을 걸 공급해 준다고 해도 또 바다에서 물고기만 잡아먹던 것들이 또 어떻게 육지에 그걸 또 먹고 살고 호흡도 문제고 먹는 것도 문제고
Ni nani huyo? Viumbe hawa walitembea tembea aje na kutafuta chakula wakati miguu bado inakuwa haijakamilika kwa muda mrefu mrefu, miaka mingi, mamilioni ya miaka eti.
물에서 그냥 수영하던 것이 이 땅에 와서 언제 발이 생겨가지고 언제 뛰어다니면서 언제 먹을 거 찾아요.
Na kila kitu ni shida, kukula shida, kutembea shida, kupumua shida.
그게 몇백 년에 되는 것도 아니고 몇백 년, 몇십 년, 몇 년에 된다 해도 불가능한 건데 수많은 세월을 통해서 진화하면서 이 과정을 그러니까 이 진화 과정에 누가 그걸 먹여 살렸느냐 이 말이에요.
Ati sasa viumbe kama hao ati waliishi wakibadilika hivyo kwa muda mrefu mrefu kwenye nchi kavu ambayo hawajazoea. Nani aliwapa chakula muda huo wote? Nani?
이처럼 이상한 형태의 동물이 셀 수 없을 만큼 오랜 세월 동안 종족을 유지할 수 있을까요?
Wako katika hali ya kubadilika, hawajakamilika. Nani aliwapa chakula ndio waishi?
물과 육지 어디에도 익숙하지 않은 이런 불완전한 상태로는 먹이를 구하기도 힘들 것입니다.
Na katika hali kama hiyo haijakamilika, hawajazoea maji, hawajazoea nchi kavu, si rahisi kupata chakula.
오히려 다른 동물의 먹이가 되기 쉬워서 온전한 육지 동물이 되기 전에 멸종될 가능성이 훨씬 크지요.
Na katika hali kama hiyo si rahisi, hawajazoea maji, hawajazoea nchi kavu, ni mpya kwao, ni ngumu kupata chakula.
그런 게 육지로 나와서 한다고 사람들이 예를 들어 그 당시 우리 살지 않았다. 그게 예를 살았다 사람 보면 잡아먹어버리지.
Na kama kiumbe kama huyo atokezee kwenye nchi kavu na aanze kuishi pale, wanyama wengine ama binadamu waangalie tu hivi akigeuka miaka hiyo yote wakiangalia tu, si wangekulwa na wangeisha mara moja hata kabla wakamilishe kugeuka.
그게 진화할 때까지 계속 기다려줍니까? 어떻게 또 겨우에서 어떻게 알 낳고 또 새끼 낳고 알 낳는 게 또 어떻게 새끼로 변하나? 알 낳는 게 새끼로 변하죠. 또 바다에 바닷고기가 그렇게 했던 그것이 언제 육지처럼 이렇게 해가지고 이제 알이 아닌 새끼 낳는다고 이걸로 또 변합니까?
Na tena wangezaa aje? Sasa wameacha kutaga mayai, sasa inabidi wazae. Wangezaa aje?
또한 중간 단계의 동물이 매우 오랜 세월 동안 존재했다면 그런 화석도 많이 발견되어야 할 것입니다.
Kama kweli kungekuwa na hatua hizo za kugeuka, basi hata mabaki fossils zingehifadhiwa kama mabaki.
어쩌다 하나만 발견됐다 하면 그냥 그걸 가지고 온 세계를 떠들썩하게 하고 있으니 그 발견이 참인 것도 아닌 것이고 맞는 것도 아닌 것이고
Lakini mabaki ambayo yapo unapata ni kakitu kadogo, lakini wanafanya kanakuwa kitu kubwa, lakini kichunguzwa si kweli, si halali, ni uongo, ni ujanja.
여러분 제발 그런 거에 현혹되지 말아요.
Natumai na nyinyi msidanganywe na hao wana mageuzi na habari zao.
그러나 발견되는 화석들은 대부분이 현존하는 동물들과 같은 모양을 하고 있습니다.
Mabaki yao mengi yana umbo lile lile la mnyama wa wakati huu, na kuna mabaki ambayo wanamageuzi wanadai kama missing link, yani sehemu zingine zimepotea, lakini baadaye ikapatikana ni uongo wazi, ama ni wanyama ambao kiasili kuanzia mwanzo walikuwa hivyo.
간혹 진화론자들이 중간 단계 화석이라고 제시하는 것들이 있는데 그것은 거짓이거나 원래 그렇게 생긴 동물의 화석이지요. 예를 들어 인간의 진화론적 조상들이라고 진화론자들이 제안했던 화석들 중에는 오류가 있었거나 날조된 화석도 있었습니다. 인류의 조상이라고 일컬어진 라마피테쿠스라는 화석은 현대 오랑우탄과 근본적으로 동일한 것을 확인됐지요.
Na wengine wanasema pengine ni mabaki walikuwa katika hali ya kubadilika, lakini yote inapatikana ni uongo, ama ni mnyama ambaye umbo lake ni la asili hivyo.
여기서 더 진화됐다는 필트다운인의 화석은 현대 원숭이 턱뼈와 인간 두개골인 것이 밝혀졌습니다.
Kuna mabaki ambayo inaitwa Ramapithecus, mnaijua, walikuwa naamini ni babu wa binadamu, lakini ikapatikana kumbe ni nyani aitwaye orangutan.
하나님께서 처음부터 종류대로 창조하셨기에 진화의 중간 단계 화석은 발견될 수가 없지요.
Kuna mwingine anaitwa Piltdown Man, alikuwa anajulikana kama missing link, sehemu zake zingine zilikuwa zimepotea, lakini ikapatikana ni fuvu la kichwa cha mtu na meno ya nyani iliunganishwa.
전 세계 참 별한 일에 찾고 있습니다. 그러나 있을 수가 없습니다. 있다 해도 조작된 것이나 아니면 그런 비슷한 기형의 것들이 있었다고 봐야 하는 것이죠.
Sasa wanatafuta duniani hawapati.
그러나 있지도 않고요.
Na kusema kweli, watu kote duniani wanatafuta mabaki haya ya ile hali ya katikati ya kubadilika ambayo inadaiwa ya kwamba ipo, lakini hakuna vile watawaipata.
육상 동물이 고래로 진화된 것도 아니고 물고기가 육상 동물로 진화된 것도 아닙니다. 물고기는 각 종류대로 다섯째 날에, 육상 동물도 각 종류대로 여섯째 날에 하나님께서 창조하셨다는 사실입니다.
Na wakipata pengine ni yale yamebadilishwa, yametengenezwa kibandia na binadamu. Anyway, samaki waliumbwa kulingana na aina zao siku ya tano, na wanyama wa nchi kavu waliumbwa kulingana na aina zao siku ya sita, na waliumbwa na Mungu.
물론 21절에 보면 하나님께서는 다섯째 날에 날개 있는 모든 새를 그 종류대로 창조하셨다 했습니다.
Mwanzo 1:21, Mungu aliumba kila ndege mwenye mabawa kulingana na aina yake siku ya tano.
날개 있는 모든 새를 그 종류대로 창조하셨다. 다섯째 날에.
Siku ya tano Mungu aliumba ndege kulingana na aina zake.
진화론자들은 당시 육상 동물이 조류, 즉 새로 진화됐다고 주장합니다.
Lakini wana mageuzi wanadai ya kwamba wanyama wa kwanza wa nchi kavu walibadilika kuwa ndege, ndege ambao tunaona siku ya leo.
그래서 진화론에서 주장하는 대로 육상 동물이 진화하여 새가 되는 과정을 한번 상상해 보십시오.
Sasa hebu imagine hatua ya mnyama wa nchi kavu anabadilika anageuka kuwa ndege vile hawa wanasema.
먼저 앞다리는 새의 날개가 되어야 하고 네 다리 중에 앞다리 두 개는 새의 날개가 되어야 하고
Hebu imagine. Basi ni kumaanisha miguu yake ya mbele ibadilike iwe mabawa na miguu ya nyuma ibadilike kuwa miguu ya ndege.
뒷다리도 새의 다리로 변해야 합니다.
Imagine sasa hiyo kugeuka.
앞다리 두 개는 날개로 변하고 뒷다리 두 개는 가는 뭐 발가락이 몇 개입니까?
Tuseme tu mnyama wa nchi kavu anageuka kuwa ndege. Kisha idadi ya vidole vya miguu pia itabadilika na mguu mnene utabadilika kuwa mguu konda ya ndege.
제가 뭐 세 개예요, 네 개예요. 그렇게 또 변해야 된다 이 말이에요. 이렇게 뚱뚱한 다리들이 가는 손가락부터 가늘죠.
Imagine.
아주 가는 그 두 다리로 변해야 된다.
Hata sijui nieleze aje. Hebu wazia miguu minono atibadilike kuwa miguu konda ya ndege.
또 수많은 세월 동안에 진화해서 변화되면 그동안 누가 먹여 살려야 되고요. 계속적으로 공급해 줘서 먹여 살려야 돼요.
Aje. Sasa tuseme kwa katika hatua ya kubadilika, ataishi aje?
암수. 진화도 죽어버리고 그만이에요.
Kama hakuna mtu anampa chakula, si atakufa?
그게 뭐 수백, 수천, 수만 년을 어떻게 이어갑니까?
Watakufa wote wakibadilika.
병들어 죽고 잡혀먹어 죽고 다 죽어버리고 그렇게 된다고 해도 죽어버리지.
Watakaa aje ati mabilioni ya miaka ati wakigeuka? Ataishi aje?
그 물 바다에 있는 수만, 수천, 수만 마리가 올라와가지고 진화되는 과정에 진화됐습니까?
Kwa hiyo miaka yote bila kuwa mgonjwa aje?
그것도 말이 안 되는 거예요.
Uwezekano wa hili kufanyika ni ngapi?
병도 안 들고 굶어 죽고 병 들고 할 텐데, 그렇게 안 되고 그냥 계속 진화돼 갈 거 아니에요.
Kwa hesabu zangu, ati bila kuwa mgonjwa, uwezekano wa jambo hili kutendeka ni ngapi?
수억만 년. 그것도 안 되는 거고 전부가 불가능한 일이에요.
Kwa hesabu zangu hata moja kati ya milioni 100 haiwezekani kabisa.
가능성은 1억만 분의 1%도 1도 없어요. 또한 몸의 구조와 내부 기관들도 하늘을 날 수 있는 형태로 바뀌어야지요.
Muundo wa miili yao na viungo vya ndani lazima pia vibadilike ndio ipate mwili ambao unaweza kuburuka hewani.
피부에는 온통 깃털이 나야 하고요. 이게 새의 깃털이 나야죠.
Na ngozi lazima ifunikwe na manyoya.
깃털이 안 나면 살 수 없어요. 왜?
Si ndege lazima awe na manyoya.
공중 날아다니면 높으니까 춥잖아요.
Asipokuwa na manyoya ataishi aje? Hawezi ishi.
그러니까 몸을 보호할 수 있는 깃털들이 있어야 된단 말이에요.
Kwa nini? Juu anapaa kule juu, hewani juu, pale kuna baridi, lazima awe na manyoya kujilinda na baridi.
춥지 않게 찬데 위에서 날아다닐 수 있도록 깃털을 이 지상 짐승보다 더 잘 나고 유선적으로 몸통이 바뀌어야 돼요.
Ndio kwamba aweze kuruka juu kule hewani, asishikwe na baridi. Juu ya manyoya, anahitaji manyoya.
만일 육지에 살던 어떤 동물에게 갑자기 날개가 생긴다 해서 그 동물이 당장 날 수 있는 것은 아닙니다.
Na mbaya zaidi ni kwamba hata mnyama kapata mabawa, hiyo haifanyi aweze kuruka mara moja.
비유를 들면 강한 엔진을 가진 좋은 자동차 한 대가 있다고 합시다.
Hebu tuchukue mfano, kuna gari nzuri, kuna engine yenye nguvu kubwa kabisa, lakini mtu amekuja amebandika mabawa kwenye gari.
만일 이 자동차의 양쪽에 날개를 단다면 이 자동차가 하늘을 날 수 있겠습니까?
Sasa hiyo itafanya gari iruke juu, ipae juu?
아무리 오랜 세월이 흘러도 그대로는 결코 하늘을 날 수가 없습니다.
Hata miaka ngapi ipite, gari itabaki pale pale, haitairuka juu.
하늘을 날 수 있기 위해서는 비행기나 헬리콥터와 같은 모양과 구조로 바뀌어야 하지요.
Ndio kwamba iruke, lazima muundo na umbo lake ubadilishwe, iwe kama ya ndege ya kusafiri ama helikopta, ndio iruke.
자동차에 날개 달았다고 날 수가 있는 게 아니라 이 말이에요. 헬리콥터나 비행기처럼 구조가 다 바뀌어야 된다는 거예요.
Haimaanishi ati juu iko na mabawa sasa gari inaweza ruka. Muundo lazima ibadilike, iwe kama helikopta ama ndege, ndio iruke juu.
자동차를 대충 개조한다고 해서 비행기가 될 수 없듯이 육상 동물이 새로 진화할 수도 없지요.
Kama vile gari haiwezi ruka tu juu tu ya kuwa na mabawa, vile vile wanyama wa nchi kavu hawawezi badilika kuwa ndege.
육상 동물이 새, 나르는 새로 진화할 수도 없습니다. 우리가 새에 대해 자세히 살펴보면 새는 하늘을 날 수 있는 특별한 구조로 만들어졌다는 사실을 알 수가 있습니다.
Hawawezi badilika kuwa ndege, hawawezi kabisa. Ukachunguza hata ndege vizuri, utapata ndege vile ameumbwa ni kwa njia maalum ya kumwezesha kupaa na kuruka hewani.
새의 신체 구조상의 형태와 특징, 그리고 새가 가지고 있는 본능 등 지극히 세밀한 부분까지도 하늘을 날기에 적합하게 창조됐지요.
Hata mambo yao madogo kabisa kama umbo na miundo ya mwili pamoja na silika, instinct yao, yaliumbwa ili kuwafaa na kuwawezesha kuruka angani.
자, 새뿐만 아니라 모든 피조물이 각기 처한 환경에서 잘 살 수 있는 뛰어난 능력을 갖고 있는 것입니다.
Njia ya kipekee. Na si ndege pekee, hata viumbe wote wako na uwezo wa kipekee wa kuwasaidia kuishi kulingana na mazingira yao.
그러한 능력은 피조물이 스스로 가질 수 없고 창조주 하나님께서 부여해 주신 것입니다.
Viumbe hawana uwezo huu kivyao, wamejipea? Hapana, imepewa na Mungu Baba mwenyewe.
그래서 욥기 10장 7절에서 9절에는 이런 말씀이 나옵니다.
Ndio maana Ayubu 12:7-9 inasema, lakini ulizeni wanyama nao watawafundisha, au ndege wa angani nao watawaambia, au zungumzeni na dunia nayo itawafundisha, au acheni samaki wa baharini wawape taarifa.
이제 모든 짐승에게 물어보라. 그것들이 네게 가르치리라. 공중의 새에게 물어보라. 그것들이 또한 네게 고하리라. 땅에게 말하라. 네가 가르치리라.
Ni nani miongoni mwa hawa wote asiyejua kwamba mkono wa Bwana ndio uliowafanya?
바다의 고기도 네게 설명하리라. 이것들 중에 어느 것이 여호와의 손이 이를 행하신 줄을 알지 못하랴 한 것이지요. 여호와의 손이, 우리 아버지 하나님 하나를 만드셨다 이 말이에요.
Mkono wa Mungu, Mungu Baba ndio uliumba kila kiumbe moja baada ya nyingine, kila kiumbe, mkono wa Mungu.
창조하셨다 이 말이에요. 만약 동물들이 말할 수 있다면 그들은 모두 창조주 하나님의 손이 자신들을 만드셨다고 분명하게 설명해 줄 것이라는 말씀입니다.
Maandiko yanasema kama wanyama wangeongea, wangeeleza vizuri ya kwamba waliumbwa na mkono wa Mungu muumba.
동물들도 이처럼 창조주 하나님을 아는데 지각이 있는 사람들이 오히려 창조주 하나님을 찾지 않고 믿지 않은 것은 참으로 안타까운 일이죠.
Hata wanyama wanatambua Mungu muumba wao, lakini binadamu ambaye amejaliwa na maarifa na hekima hawatafuti Mungu, hawaamini Mungu. Ni jambo la kusikitisha sana.
그런데
Naomba ujue hata watu wanakubali kwamba wanyama na mimea fulani wana uwezo wa kipekee wa ajabu. Wanasoma uwezo huo ili kuiga na kuitumia katika teknolojia ya kisasa. Na aina hii ya masomo ama utafiti ndio inaitwa uigaji wa biolojia ama uigaji wa maumbile, biomimicry. Ifuatayo ni baadhi ya bidhaa zilizotokana na masomo haya ya kuiga viumbe. Kwanza, kuna vazi la kuogelea linalofunika mwili nzima, na pale kanuni ya papa shark na magamba yake imetumika. Kuna papa fulani ambao wanaogelea kwa kasi ya kilomita 80 kwa saa moja, mbio sana ikikatakata maji. Magamba ya papa anaenda kwa kasi ya juu yana kifaa kinachopunguza upinzani wa msuguano wa maji, resistance ya maji. Na vazi hili la kuogelea linatumia kanuni hii ya magamba ya papa kupunguza upinzani wa msuguano kati ya maji na mwili kwa 10% na kufanya yule mwogeleaji aogelee kwa urahisi zaidi ndani ya maji. Sasa vazi hili mara ya kwanza ilitokea mwaka 2000 michezo ya Olimpiki kule Sydney. Na waogeleaji ambao walivaa vazi hili walishinda medali ya dhahabu 25 kati ya 33 katika michezo ya uogeleaji. Na katika mchezo wa uogeleaji hata sekunde 0.01 ndio inaamua mshindi ni nani. Na nguvu ya ile vazi la kupunguza upinzani wa msuguano wa maji pia inaamua mshindi ni nani. Na teknolojia hapa ambayo imetumika ni kanuni ya magamba ya papa, na haitumiki tu kwa mavazi ya kuogelea tu, hata kwa vyombo vya kusafiri kama magari na ndege, na hata teknolojia ya manowari na meli kupunguza upinzani wa msuguano wa maji. Mfano mwingine ni kome na sheli za abaloni ziko na uwezo wa ajabu. Unaweza angalia kwenye runinga kome, huyo ni kome sasa, ni aina ya kiumbe wa bahari. Kome wanajulikana kuwa na protein yenye nguvu ya kunata na kushika kama glue. Protini hii inafanya huyu kome awe na uwezo wa kushikilia miamba kule chini ya maji, anashikilia miamba. Na protini hii ya kunata ambayo kome wanayo ni yenye nguvu zaidi kuliko glue ambayo binadamu anatengeneza. Na kwa sababu protini yake ni ya kiasili, natural, inaweza tumika kwa mwili wa binadamu. Ndio maana inatumika kama glue ya matibabu ya kushikanisha ngozi zilizoraruka na mifupa iliyovunjika. Na juu inaweza dumisha nguvu zake ndani ya maji, ndio maana inatumika pia kutengeneza meli na manowari ya bahari ya vita. Na Mungu aliumba kila aina, kama ni kome na sheli za abaloni, ndio kwamba wasibebwe na mawimbi, washikilie miamba kule chini. Sasa hii yote ilijigeuza yenyewe ati mageuzi, ndio ikapata guluu ya kushikilia miamba, yenyewe iligeuka. Iligeuka yenyewe kweli. Basi kama ni hivyo, haikosi hawa wanaweza kuwa na hekima mara 10 zaidi ya binadamu mpaka wa leo. Wangekuwa na uwezo wa kugeuka mpaka wafike kuwa hivyo kivyao. Na ukaangalia magamba ya sheli za abaloni ni ngumu kabisa, inakuwa ngumu, inakaa ngumu hata kwa macho ukiangalia. Kuna utafiti ambao unaonyesha sheli za abaloni ni ngumu kutokana na muundo wake wa kipekee. Na kama muundo wa sheli za abaloni zikatumika, watu wanaweza kutengeneza vifaa vigumu sana. Jopo fulani la utafiti la Kiamerika linatumia muundo wa magamba ya abaloni hizi kutengeneza tanki za ulinzi za kijeshi. Na wavu ama nyumba ya buibui spider inakaa dhaifu, lakini iko na nguvu mara 5 zaidi ya chuma ambayo ni ya unene kama inatoshana. Nyavu za buibui zinakuwa zenye nguvu kuliko chuma yenye unene ambao unatoshana. Hebu angalia picha, iwe ni kwenye mti ama kwenye nyumba, unapata buibui anapanda, anashuka, lakini huwezi ona ile kamba ama uzi, iko nyembamba ionekane. Lakini buibui anashuka tu pale,
하니까 줄타기 명수예요.
Anaigusa,
근데 그 거미줄 그 가는 눈에 보일까 말까 그 가는 거미줄이 이 거미가 타고 오르고 내리는데 전혀 떨어지질 않는다는 얘기예요.
anapanda juu, anarukaruka tu pale, lakini haijai katika, haiwezi katika, haiwezi katika.
그렇게 강하다는 얘기예요.
Hivyo ndivyo iko na nguvu. Na inasemekana wavu wa buibui milimita 1 iko na uwezo wa kubeba binadamu mzima.
그래서 거미줄의 두께가 1mm가 되면 성인 한 명을 들 수 있을 정도입니다.
Milimita 1.
이 거미줄 두께가 1mm, 1mm가 되면 성인 한 명을 들 수 있을 정도라 이 말입니다.
Kwa sasa iko chini ya milimita 1, ikafika milimita 1. Hebu nirudie, milimita 1 ya wavu, nyumba ya buibui inaweza beba mtu mzima bila kukatika.
또한 거미줄은 실크처럼 부드러우면서도 나일론보다 질기며 신축성도 뛰어나지요.
Na zaidi ya hiyo iko na hariri, silk, nyororo, na inadumu kwa muda mrefu kuliko nailoni, na iko na ulegevu, elasticity, yani unaweza panua.
이렇게 거미줄 해놓고 그 안에 먹이 탁 잡으면 그냥 그 전체가 확 흔들리잖아요. 큰 게 딱 잡히면. 그러고도 찢어지지 않아요.
Kwa hivyo windo moja likakamatwa pale, kila kitu kinatingika.
그리고도
Na kitu kikubwa kikakamatwa pale, haitararuka, hakutakuwa na shimo itatobolewa.
구멍도 안 나고, 아니면 우리가 벌레 날아가 뚫고 나갈 텐데 못 나가죠.
La sivyo, kama ingekuwa hivyo, nyuki angeweza pitia pale, lakini hawezi hata nyuki.
그리고 공기는 잘 통하되 수분은 침투하지 못하는 특성도 갖고 있어서 방탄복, 낙하산 등을 만드는 데 응용이 됩니다.
Na kwa sababu iko na tabia hizo za kuruhusu hewa inapita, lakini vitu vingine hata majimaji haiwezi pitia pale, ndio maana inatumika kutengeneza mavazi ya kuzuia risasi, bulletproof, na tena kutengeneza parachuti.
성도 여러분, 생체 모방 공학에 있어서 대표적 연구 대상이 있는데 그것은 바로 우리에게 친근 잠자리입니다.
Ndugu zangu wapendwa, moja ya vitu vikuu vya utafiti wa kuiga maumbile ni kerengende, dragonfly, ambayo mnajua vizuri.
원래 잠자리는 맨손으로 잡기 힘듭니다. 앉아있는 잠자리를 사람이 잡으려고 하면 재빠르게 날아가 버리죠.
Kusema kweli, ni vigumu kushika dragonfly kwa mkono wako, vigumu sana.
잠자리는 공중에 머물러 있다가도 순간 시속 50km의 속도를 낼 수 있다고 합니다.
Ukijaribu kushika pale ambapo imekaa, kwa haraka sana imeruka.
미국에서는 이 기능을 전투기에 적용하기 위해 활발히 연구 중이라고 합니다.
Inaweza elea hewani na inaweza ruka kwa ghafla kwa kilomita 50 kwa saa kasi yake.
이 잠자리. 이 밖에도 잠자리는 여러 측면에서 놀라운 비행 능력을 가졌음이 밝혀지고 있습니다.
Kuna mashirika mengi ya utafiti ya Marekani ambayo yanajaribu kutumia mbinu hii ya kerengende kutengeneza ndege za vita.
잠자리는 앞뒤로 자유롭게 날아다닐 수 있고, 뒤로든 비행을 하려면 한번 다 회전해서 도는 게 아니고 그냥 가까이 날아가 자유자재로 다 해요.
Dragonfly wanaweza paa nyuma, mbele, chini, juu bila kugeuza kichwa vile wanataka, na wanapiga mabawa yao mara 40 kwa sekunde moja.
또 1초에 무려 40회나 날개짓을 합니다. 1초 똑 할 때, 똑딱 할 때 날개짓 40번 정도
Hata wewe ukajaribu kupiga, hata upige mara ngapi kwa kasi kiasi gani, hauwezi.
여러분 아무리 빨리 해도, 여하튼 민간 빨리 해도 40번, 20번도 못해.
40 hauwezi, hata 10 hauwezi kwa sekunde moja.
20번. 10번? 10번은 할지 모르겠어.
Hatufanye fanye hivi, jaribu, hauwezi.
똑딱할 때 10번.
So mnaona hamwezi.
그래도 1초 넘네. 1초 10번 안 되겠네. 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열.
Lakini dragonfly mara 40 kwa sekunde, mara 40 kwa sekunde moja peke yake.
그럼 몇 초 지나잖아. 이 잠자리는 똑딱할 때 40번 날개짓을 한다 이 말이에요.
Ni mkajaribu, mkono utaumia, utapotea.
이까지 설명해야 되나요? 만약 사람이 팔을 이렇게 많이 사용한다면 팔과 몸통이 만나는 어깨 부분에 심하게 무리가 갈 것입니다.
Ukajaribu hata saa hii, mabega yako yatakwisha, yatakwisha kabisa.
예? 잠자리처럼 그 많은 날개짓을 이렇게 하고 있다가 보니까 이거 이 팔을 온전하겠어요?
Jaribu tu, uchungu ile utasikia hata hautakuwa.
팔 몸통 다? 그냥 견비통이니 통, 여하튼 어깨통 여하튼 그래서 그런 것도 생길 텐데.
Ni kweli itakuwa uchungu, ni kweli.
그런데 잠자리는 평생 동안 무수히 날개짓을 해도 괜찮도록 몸통과 날개가 연결되는 부분에 레실린이라는 고무 단백질이 있습니다.
Lakini dragonfly wako sawa tu, wako salama tu, hata wakafanya hivyo dakika mingi wako sawa, kwa sababu kwenye mabawa yao wako na protini moja elastic, iko na ulegevu.
잠자리에 있는 이 고무 단백질은 그 탄력성이 매우 우수하기에 과학자들은 이를 모방하여 인공 레실린을 개발하고 있습니다.
Sasa ulegevu wa protini hiyo ya kipekee kiasi ya kwamba wanasayansi wanatengeneza resilin bandia
또한 잠자리의 중요 기관은 액체로 둘러싸여 있다고 합니다.
wakitumia mfano huo wa dragonfly.
액체로. 고체, 기체, 액체.
Na sehemu mingi za dragonfly pia zimefunikwa na majimaji.
그래서 잠자리가 최고 속도로 비행하며 자기 몸무게의 30배나 되는 힘을 받을 때에도 내부 기관들을 보호할 수가 있지요.
Kwa hivyo hata dragonfly anaporuka kwa kasi ya juu na kupata nguvu ingine iliyo mara 30 zaidi kuliko uzito wake, viungo vyake vya ndani vitabaki salama.
이 원리를 모방해 전투 조종사의 새로운 비행복을 개발하려는 연구가 진행 중입니다.
Aina mpya ya vifaa vya kuruka inatengenezwa kwa sasa kwa kufuata mfano huu na kanuni hii. Na zaidi ya hayo, dragonfly anaweza kukaribia windo lake kutoka chini, kisha kunyosha miguu yake na kuinyakua mara moja.
또 잠자리는 날고 있는 먹잇감을 아래에서 접근해 마지막 순간 다리를 뻗어 낚아챌 수 있습니다. 이렇게 먹이를 잡는 확률은 97%이지요.
Mbinu hii ina kiwango cha mafanikio 97%.
그러니까 이게 잠자리 하루에도 수십 마리 모기를 잡아먹어야 해요.
Madragonfly inabidi wakamate idadi kubwa sana ya mbu kila siku. Wanaweza kawa refu, wembamba, lakini fursa yao ya kukamata windo ni 97%.
그 잠자리 가늘고 그런데도 수십 마리, 너 나보다 굵으면 파리가.
Kumaanisha kati ya mbu 100 atakosa 3 peke yake.
근데 이게 낚아채 잡는 확률이 97%. 이게 100마리면 3마리 정도 놓치고 97마리는 낚아챈단 말이에요.
97 anashika. Shirika fulani la utafiti la Amerika linasoma mfumo huu wa neva za dragonfly ambayo inatumia kunasa chakula ndio watengeneze mfumo mpya wa kuongoza ndege za kusafiri.
미국에서는 잠자리가 먹이를 잡을 때 사용하는 이 신경 체계를 연구해 비행체의 새로운 유도 시스템을 개발 중이라고 합니다.
Macho ya dragonfly pia ni ya kuvutia sana.
잠자리는 눈도 참으로 신기하게 생겼습니다. 잠자리에게는 최대 약 28,000개의 낱눈이 모인 겹눈 한 쌍이 있습니다.
Dragonfly iko na juzi ya macho changamano, compound eye, ambazo ziko na macho zingine ndogo ndogo 28,000.
이게 약 28,000개, 자, 어마어마하죠.
Binadamu ako na jicho moja na lens moja ndani yake, lakini hao wako na lens 28,000.
28,000개의 낱개의 눈이, 낱눈이 모인 겹눈 한 쌍이 있습니다.
Jicho changamano hapa inamaanisha jicho ambalo ndani yake kuna macho mengine madogo, inaitwa ommatidia, na ziko 28,000.
모인 겹눈 한 쌍. 겹눈이란 조금씩 다른 방향을 향하는 수많은 낱눈들이 모여서 이루어진 눈입니다.
Ya kushangaza ni kwamba
그런데 신기하게도 이 낱눈의 모양이 전부 정육각형이라는 사실입니다.
umbo la kila jicho ni pembe 6.
지금 낱눈 보이죠?
Mnaona vizuri? Hii unaona yote ni macho mawili, compound eye, macho changamano, lakini ndani yake kuna macho mengine madogo mengi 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 ndani ya jicho moja.
보이죠? 예, 저 보이는 이제 전체는 겹눈이 되겠고, 그 낱눈, 예, 전부 저 많은 하나하나가 28,000개의 낱눈이 하나하나가 정육각형 형태라는 거예요.
28,000 ya macho. Ukapewa macho 28,000 leo utafanyia nini?
좀 정육각형 맞죠? 이게 얼마나 신기한 일입니까?
Inashangaza.
눈도 정육각형, 뿔도 정육각형.
Na kila jicho ni pembe 6.
얼마나 신기해요.
Mnakumbuka maji pia tulisema umbo lake ni pembe 6.
이 전체가 그렇게 돼 있다 이 말이에요. 이게 진화해서 이렇게 돼요?
Sasa hiyo ati ilipitia mageuzi ndio ikakuwa hivyo. Kweli kweli, hebu fikiria vizuri.
생각해봐요. 이 잠자리 하나만 해도. 이런 낱눈이 28,000개가 낱눈이 모여 겹눈 한 쌍이 됐는데, 이 낱눈 28,000개 이 눈 하나하나가 정육각형이라는 게요.
Dragonfly moja iko na macho 28,000 zinakuja pamoja na tengeneza jicho moja kubwa. Na kila jicho pale ya 28,000 ni pembe 6 kwa umbo.
어떻게 이렇게 진화가 될 수 있는 겁니까?
Aje hii ati ilipitia mageuzi?
창조주 하나님이 이 잠자리는 이게 필요하기 때문에 이렇게 만들어 주신 거지요.
Wajinga kabisa. Mungu muumba ndio aliumba hivyo, kwa sababu dragonfly wanahitaji iwe hivyo.
예. 첫째 하늘인 이 육의 공간에서는 숫자 6이 완전한 상태를 의미한다 했죠.
Niliwaambia idadi 6 ni nambari ya ukamilifu kwenye mbingu ya kwanza, ulimwengu wa kimwili.
근데 여러분, 완전수 하면 7인데 생각하면 이건 영적인 수예요.
Mnakumbuka? Ndugu zangu wapendwa, mkiwazia idadi nambari kamilifu ni 7.
영적인. 성경에 나오는 영적인 수예요. 이 육적인 제1하늘에 있는 이 육적인 에서 완전한 상태는 바로 6이라 이 말이에요.
Hiyo ni kiroho kwenye Biblia. Lakini katika ulimwengu wa kimwili, mbingu ya kwanza, hali ya ukamilifu ni 6.
또한 도형 중 육각형이 가장 안정적이고 균형적이라 했습니다.
Ndio maana nasema hivyo. Kwa hivyo usipotee. Niliwaambia pia pembe 6 ndio umbo dhabiti zaidi na lenye uwiano mzuri kati ya maumbo yote.
잠자리 외에도 육각형 낱눈이 모인 겹눈을 가진 곤충들이 더 있긴 합니다.
Kando na dragonfly, kuna wadudu wengine ambao wako na macho changamano ambayo iko na ommatidia pembe 6.
꿀벌, 나비, 개미 등도 육각형 낱눈을 수백 혹은 수천 개씩 가지고 있지요.
Kuna nyuki wa asali, kuna vipepeo, kuna chungu.
그런데 잠자리가 가진 낱눈의 수가 곤충들 가운데 가장 많다는 사실입니다.
Wako na mamia ama maelfu ya macho ya ommatidia, lakini dragonfly ndio iko na mingi ommatidia mingi zaidi ya wadudu wote.
따라서 잠자리는 머리를 돌리지 않고도 위, 아래, 앞뒤를 동시에 볼 수가 있습니다. 위, 아래, 앞, 뒤까지 다 볼 수 있다.
Kwa hivyo bila kugeuza kichwa, dragonfly anaweza ona mbele, nyuma, chini, juu, kila mahali bila kugeuza kichwa wakati ule ule.
돌리지 않고도 눈의 구조가 그렇게 돼 있어요. 그러니까 잠자리 잡기가 쉽지 않죠.
Kumaanisha anaweza ona juu, chini, kulia, kushoto bila kugeuza kichwa.
움직이는 물체는 20m 떨어진 것도 볼 수 있으며 최고 37m 떨어진 곳에 있는 물체의 움직임도 간파할 수 있다고 합니다.
Hahitaji kugeuza kichwa juu macho yao yako mengi hivyo, ndio maana si rahisi kuwashika.
잠자리가. 잠자리 그 눈 좀 좁고 그런 것 같아도 저쪽에서 우리 저기 어떤 저 가에서 저쪽 가에 있는 것까지도 볼 수 있단 말이에요.
Na dragonfly anaweza ona chakula chake ambacho kinatembea kwa mita 20 kwa umbali, kila ambacho kinatembea, lakini kila akitembei mita 37.
과학자들이 잠자리 눈의 원리를 응용하여 360도 시야를 갖는 광학 카메라 렌즈를 개발했다.
Wanasayansi wamesoma macho ya dragonfly ndio wakatengeneza lenzi za kamera ambazo zina uwezo wa kuona degree 360, 360 degree.
이 잠자리 눈을 과학계에서 많이 보고 있습니다. 잠자리를 연구해서 이런 것들을 만들어냈단 말이에요.
Basi tunaona hata dragonfly inaleta manufaa makubwa kwenye ulimwengu wa sayansi,
이것이 상용화되면 인체 내부의 미세한 변화를 감지할 수 있는 내시경이나 공간상의 미세한 움직임을 360도로 촬영하는 카메라도 나올 수 있다고 합니다.
na mbinu zao zikatumika katika biashara kubwa. Hata endoscope zinaweza tengenezwa ambazo zinaweza chunguza mwili wa binadamu kwa undani zaidi, na inaweza kuchunguza kwa degree 360.
잠자리가 가진 놀라운 능력 한 가지를 더 말씀드리겠습니다.
Hebu nielezee uwezo mwingine mkubwa wa dragonfly.
2009년 7월 14일 BBC 뉴스는 잠자리가 곤충 중에서 마라톤 챔피언의 자리를 차지했다는 내용을 보도했습니다.
Habari za BBC News ziliripoti Julai tarehe 14, 2009 ya kwamba dragonfly ilifanyika bingwa katika mbio za marathon za wadudu.
이는 잠자리가 가장 먼 거리를 이동하는 곤충이라는 의미이지요.
Ni kumaanisha dragonfly ndio anaweza ruka kwa umbali zaidi ya wadudu wengine.
자, 그 전까지 곤충 세계 마라톤 챔피언은 멕시코에서 캐나다까지 7,000km를 왕복하는 모나크나비였습니다.
Mpaka wakati huo bingwa wa marathon za wadudu wote duniani alikuwa kipepeo mfalme. Alikuwa anaweza ruka kilomita 7,000. Ni kama kutoka Mexico kwenda Canada na kurudi Mexico tena.
그런데 몰디브 한 생물학자가
Lakini kuna mwanabiolojia mmoja kwenye nchi ya Maldivi, baada ya kufanya utafiti wa miaka 10 akapata dragonfly ndio wanaweza safiri kwa mbali zaidi. Akapata dragonfly anaweza safiri kilomita 14,000 ama 18,000 kuanzia India mpaka Afrika kila mwaka.
경로를 한 차례 완주하기까지는 모나크 나비와 마찬가지로 4세대가 걸립니다.
Na wataendelea kufanya utafiti hata siku zijazo.
4세대 걸립니다.
Lakini njia za kusafiri za dragonfly imejumuisha kilomita 800 ya bahari. Ni kumaanisha bahari iko katika barabara yao ya kusafiri, kilomita 800 ya bahari. Hiyo ni kumaanisha dragonfly inabidi azidi kuburuka tu kilomita 800 bila kusimama. Juu ni bahari, chini ni bahari, atasimama wapi? Ndio kwamba pite bahari inabidi azidi kuburuka tu kilomita 800 bila kupumzika. La sivyo akitaka kupumzika itabidi atue juu ya maji ya bahari, na akatua juu ya maji ya bahari atachoka, atakuwa chakula, na hakuna kitu chakula hata pale hata akitua. Na hiyo bado ni siri fiche. Aje dragonfly wanavuka bahari na wanaenda mbali kwa muda mrefu aje? Hiyo ni siri bado. Kwenye kipindi kijacho nitaelezea kazi za uumbaji katika siku ya 6. Ndugu zangu wapendwa, kwenye kipindi hiki nimeelezea Mungu aliumba samaki na ndege kulingana na aina yake, na ya kwamba hawakupitia mageuzi. Kwa hivyo ni kumaanisha mageuzi haiwezekani. Hata 1% ya uwezekano haiwezekani kabisa. Aje vitu hivi vyote tumeelezea ati vilipitia mageuzi vikafanyika hivyo kirahisi tu?
경분의 1%도 진화의 확률은 없어요.
Aje? Haiwezekani, haiwezekani. Hata ufanye nini hakuna. Na tena nimeelezea jinsi binadamu wanasoma uwezo wa maalum wa wanyama na mimea na kisha wanaiga kutengeneza vitu vyao vya kiteknolojia. Sasa watu ambao kuna wema ndani ya moyo watatambua na wataamini ya kwamba Mungu muumba yupo kwa kuangalia tu mambo haya maalum ya wanyama na mimea. Ni kwa sababu wanajua haiwezekani. Hata wale wanyama wanajua haiwezekani wawe na uwezo huo kivyao bila Mungu. Yesu akasema Mathayo 6:26, waangalieni ndege wa angani, wao hawapandi wala hawavuni au kuweka ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, nyinyi si wa thamani zaidi kuliko hao ndege? Hiyo inamaanisha kwamba hata ndege wanalelewa na Mungu Baba. Sasa wewe hujai jua ya kwamba Mungu anaweza kukulisha, akuvalishe kama mtoto wake. Anaweza ukafanyika binti na mwana wa Mungu, atakulisha, atakuvalisha nguo na hautakaa njaa, hautapata ugonjwa. Kwa hivyo Biblia inatuuliza kwa maneno mengine, Baba wenyu wa mbinguni anawalisha, kwani hamuoni mko wa thamani zaidi kuliko viumbe hawa? Mungu Baba kila wakati anataka kutupa vitu vyema tu sisi watoto wake. Na kwa sababu upendo lazima iende sambamba na haki, hata kama anataka hivyo inabidi umuombe kwanza kwa imani. Mungu Baba hakika anapeana majibu kwa wale wanatafuta kwa imani. Ndio maana Yesu akasema Mathayo 7:9-11, au ni nani miongoni mwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au mwanawe akimwomba samaki atampa nyoka? Ikiwa nyinyi basi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa vitu vizuri wale wamuombao? Mungu Baba amejazwa na rehema na neema. Kila wakati anataka kupeana kila kitu kwa watoto wake wapendwa tena na tena. Kama vile tu aliumba kila kitu kwa neno lake, hakuna kisichowezekana kwa Mungu Baba. Na ameongeza akisema hakuna kitakachokosa kuwezekana kwa wale ambao wanaamini. Kwa hivyo natumai maisha yenu mtaishi mkisema naweza yote kupitia yeye anitiaye nguvu.
것을 할 수 있나이다. 이런 마음으로
Unapokumbana na hali ya maisha, haupaswi kamwe kuvunjika moyo na kutia shaka ahadi za Mungu inayoonekana kana kwamba hazifanyiki. Naomba imani yako izidi kuwa yenye nguvu, umtukuze Mungu kwa kuzaa matunda kila wakati. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works and transcend time and the space on those who are receiving this prayer through GCN, internet, and satellite TV in branch churches and the local sanctuaries and all other children of God around the world. Give them the faith to believe from the hurts, drive away negative thought and doubts, all tests and the trials. From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light. In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all disease, germs, and viruses, all infirmities, go away, light come. Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases, including malaria. All infectious diseases, including cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses. Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lungs, and women's disease, and all inflammations go away. Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, nausea, and all other pains disappear. Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental disease go away. All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap. Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak. Heal them of after effect of all kinds of accidents, fix their broken bones. Restore them from burns. Let the heat and the burning sensation go away. Father, please have all skin be intact. Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse. Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated. Bring the dead back to the life. Give them the blessing of the conception. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan and the ruler of the power of the air and the evil forces of the heavenly places and their servant go away. Go away, evil, unclean force and deceitful spirit, something alienating and all forces of darkness. Loosen the bonds of the weakness, darkness go away, light come. Father God, give them strength to cry out in the prayer and the power to cast off the sin and become sanctified. As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and the disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems. With a fiery wall of the Holy Spirit, heavenly hosts, and the angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their families, workplaces, and the business fields. Please let students have a wisdom and smartness and have them be willing to study with a fervor. Please do not let them lose their heart to worldly things and let them love Father God more fervently. Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying you, Father God. Let them be able to testify about the living God, saying, I met the experienced God and I received his answers and blessings. Father God, thank you. Be glorified alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.